Ligi na target ilikuwa ni kunyanyua kwapa kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Nawapongeza sana wachezaji wangu, napongeza sana technical bench, namshukuru sana Mungu wangu, namshukuru sana Mungu wangu. Nawashukuru wana Simba wote wa kona zote, juhudi zao, mshikamano wao, umoja wao tumeonyesha mwanzo mwisho, na mimi ni mmoja kati ya wale mashabiki ambao nimeona mechi zote za timu yangu ya Simba Sports, kona zote nimehudhuria zote zote. Binafsi nawapongeza sana wachezaji wangu, technical bench, mashabiki kila kona nilikokwenda. Kwa kifupi nimefarijika na hichi tulichokipata, na kama asingekuwa Rose Muhando tungekuwa sisi tushanyanyua kwapa siku nyingi sana sana sana.
Kwa nani?
Rose Muhando ni bebe.
Ndo nani wewe?
Si unajua tena mwenyewe, nafikiri umeona. Na mimi ndio nitakuwa mtu wa mwisho, yani wa kwanza na wa mwisho kukubali kwamba watani wamekuwa mabingwa. Mimi sitokubali watani mabingwa. Vigezo sharti wameshindwa ku vya kiki. Binafsi sikubali kama watani ni mabingwa, sikubali hata kidogo.
Tumeongea na Mangungu amezungumza hivyo, tumeongea na Mediala amezungumza hivyo kwamba kukosa ubingwa si kwa ajili ya uwezo wa Simba bali ni kwa mambo mengine ambayo hahusiani na ubora wa timu. Kwa nini wana Simba wote mna wimbo huo mmoja?
Yes, umeona licha ya waamuzi kwamba makosa ya kibinadamu yale yamezidi. Kila siku makosa ya kibinadamu, makosa ya kibinadamu kila siku wao. Na kwa nini uwe kwetu sisi tu? Yaani sisi tunajua tunafanywa vitu kama yani sielewi yani. Yani kwa akili haraka hii Simba sio kama ya hapa, kama sio ya Tanzania, umeona? Yaani kuna vitu ambavyo tunavyofanyiwa kwa kweli vinakalaisha sana. Napongeza mimi sana viongozi wangu. Napongeza sana mwekezaji wetu. Ameleta quality ya wachezaji hasa ili dirisha dogo. Timu yetu imekuwa na wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Performance inaelizisha. Kila mechi yetu sisi jasho na damu. Sasa hizi timu zingine unaona kabisa tunazocheza nazo sisi, ziko zingine zinapanda mpaka ndege. Baadhi ya wachezaji wengine hawajawahi kupanda hata ndege, lakini wakicheza na sisi Simba utakuta wanapandishwa ndege. Anawapandisha ndege maskini ya Mungu hatujui. Wengine wanalipiwa mpaka marupurupu, sio mishahara huko, wanapewa mabonus ya ajabu ajabu.
Pasi.
Kweli mimi si shahidi bro. Si umecheza, unajua mimi kila mechi unajua mimi nipo. Tumecheza sisi na wale Mbeya City wale. Wote wale walilipwa mishahara ya miezi yao ya nyuma. Hiyo wanacheza na sisi Simba Sports. Tumecheza na Pamba hapa. Hawajawahi kupanda ndege tangu wamekuja duniani hapa. Wamepanda ndege hapa tumeona wote. Bro, yani mimi nikwambie ni kitu. Ujue Simba sisi tunaongoza sana kuonewa. Sasa sisi kuonewa kwetu, mimi napongeza sana viongozi wangu. Ujue hii ndio natakiwa sisi kimataifa tuendelee kuwa na heshima hivi hivi. Wale si miaka 4 walikuwa mabingwa. Kule CAF wako nafasi ya ngapi? Sisi hatukuwa mabingwa. Wao wako nafasi ya ngapi hadi leo hii? Sisi bro, timu yetu ni sasa na mwanao umempeleka shule ya hela nyingi. Alafu mpelekee eti wewe mwalimu msaishie mwanangu, msaishie mwanangu, unakuwa pale mwanao pale anakuwa zombi tu. Sisi timu yetu wachezaji wetu bro, hii tabu na haya mateso ambayo unaona ambayo wachezaji wetu wanaopitia kwa timu tunazocheza nao. Hii ndio inatupa sisi confidence ya kimataifa. Tukutana ile hali tunampasua na hii timu tulikuwa nayo. Ile hali suna tunapiga nje ndani.
Msimu ujao.
Bro, tuna Riba Sogai. Tuna mashine ambayo unaona kabisa zina vitu vya maana.
Nani wewe?
Riba Sogei, sema Riba Sogei. Imandala hawezi, ulimi wake uko tofauti. Riba Sogei, unatakiwa kiongozi Riba Sogei ulimi kidogo.
Sasa unazungumza pasi.
Yeah.
Msimu ujao waamuzi wetu ndo hao hawa, msimu ujao timu zetu ndo hizi hizi. Kwa maana msimu ujao anatokea haya haya tena.
Wao wenyewe kama wenyewe. Mimi nachoomba tu viongozi wangu wajitahidi nao wawe wakali. Mwamuzi ukimwona huu sio yule, mnamkataa. Mnamkataa mazima kwamba huu sio. Unajua bro, umeona juzi kati tumekuja hapa mechi na Pamba. Clear goli kwa tupige goli, imepigwa kule, imepigwa kule, imepigwa pasi. Katokea jamaa mzungu ule. Mzungu ule. Karusha maji pale kataka kumrushia. Hatujui yule raia kama ana mapenzi na Simba, kama anapenda mpira, tumepata adhabu. Simba sisi tunaongoza sana kupewa adhabu. Hizi adhabu wanaosababisha tupewe adhabu ni waamuzi. Sisi kama sijui sisi ni watu wa football, unajua timu yetu imeletwa kwa ajili ya football. Bro, leo tumechukua nafasi ya pili, lakini kila mwana Simba amefurahi. Wote tumefurahi na kila mwana Simba anajua kabisa hapa sisi tunadhulumiwa. Tunadhulumiwa. Bro, kama ingekuwa kihalali wale waliokuwa mabingwa leo, kama ingekuwa ndio kihalali, ligi chezeshe kihalali, saizi bro wako nafasi ya 8 au ya 7.
Finali Zanzibar, tumalize na hili. Najua tutakutana kule Pemba.
Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tutakutana, kwa sababu sina wasiwasi, najua tutakutana kwa sababu kuna wadau mbalimbali nao target yao ni tuelekee Zanzibar.
Kama naye ndugu yangu anatoka Abu Dhabi, yule anatoka Abu Dhabi anaitwa Mohamed Salim. Mwana yule anataka pande aeroplane. Mzee wa Abu Dhabi. Kwa hiyo hata ndugu yangu Atlanta Georgia Songolo Baraka naye anataka aje Injili. Target ni kuja kuiona Simba yetu, Simba ya maziwa na asali. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia.
Pemba mnachomoka.
Bro, mechi itakuwa nyepesi, lakini target yetu sisi ni kunyakua kombe lile. Na tunanyakua kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Kwangu mimi nitakuwa nimepiga miaka 14 na miezi 3 kuingia kanisani. Hivi nataka nijue tu, nipate uhakika Zanzibar makanisa Katoliki yapo. Kama yapo mimi mapema tu niko Zanzibar. Unajua baada ya mechi tukijanywa kwapa, siku ya pili nashiriki ibada na rudi zangu Dar es Salaam.
Tukutane Pemba.
Paka ajengewe ibada na ukimbeba chizi lazima uchafuke.